Kwa jina naitwa Shabani J. Juma, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Awali ya yote nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anazozifanya za kuwatumikia wananchi wa Tanzania, tukiwemo sisi wa wilaya ya Tanganyika na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kuleta miradi ya maendeleo katika wilaya yetu na halmashauri yetu, lakini pia ametuletea watumishi wengi katika wilaya yetu wa sekta ya afya, sekta ya mifugo, kilimo, elimu na sekta nyinginezo kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba sisi Watanzania tunalinda misitu na tunapata manufaa kutokana na misitu ambayo tunailinda. Amekuwa kiongozi shupavu kuhakikisha kwamba anapigania na amezunguka katika mikutano kadhaa ikiwemo Glasgow, lakini Dubai, kuitangaza Tanzania katika maendeleo, lakini pia katika uhifadhi wa misitu. Sisi ni miongoni mwa halmashauri ambazo zimekuwa zikinufaika na misitu ambayo tumekuwa tukiilinda na kuihifadhi ili ilete tija na maendeleo kwa wananchi wake. Katika halmashauri ya Tanganyika tuna msitu ambao tayari umeshaingia mikataba na watu wa Carbon Tanzania, lakini tumekuwa tukinufaika kutokana na fedha ambazo tunazipata za mapato ya ndani yanayotokana na biashara ya hewa ukaa. Katika vijiji vinane ambavyo tayari sasa hivi tumeshaingia mikataba, so far tumeshanufaika kwa fedha kiasi cha shilingi bilioni 8.2 ambazo zimeelekea katika maeneo mengi sana ya utoaji wa huduma. Fedha hizo tumezielekeza katika maeneo ya matumizi ya kawaida, lakini kuna miradi ya maendeleo. Katika matumizi ya kawaida kule katika vijiji vyetu vinane kuna watu ambao wanapata bima za afya bure takriban watu 20,000 na kaya 4,300 ambazo tayari zinanufaika na bima ya afya kutokana na fedha hizi ambazo zinapatikana na mapato ya ndani yanayotokana na hewa ya ukaa. Lakini pia katika eneo hilo kuna walimu wameajiriwa katika shule za msingi na sekondari ambao wanalipwa kwa mkataba kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi katika shule za msingi na sekondari. Lakini pia kuna vijiji ambavyo vina jumuiya za vijiji ambazo zinalinda misitu. Fedha huwa zinatengwa kwa ajili ya kuwasaidia kupata vifaa ambavyo vinasaidia katika harakati zao na shughuli za ulinzi wa misitu. Lakini pia kuna fedha ambayo tumeitenga kwa ajili ya kulipa mishahara VGS. Hawa VGS wenyewe kazi yao kubwa ni kwenda kulinda misitu, ambao wanalipwa fedha hizo kwa ajili ya ulinzi wa misitu hiyo, na wanafanya doria mara kwa mara kwa ajili ya ulinzi wa misitu kuhakikisha kwamba misitu yetu inakuwa ipo. Lakini mbali ya hapo pia tuna fedha ambazo tumezitenga kwa ajili ya chakula mashuleni. Shule zote ambazo katika ukanda ule za msingi, za sekondari zinatengewa bajeti ya mwaka mzima kwa ajili ya chakula mashuleni. Kwa hiyo watoto wanakula chakula shuleni kupitia fedha hizo. Lakini tunayo shughuli za kiuchumi ambazo ni vikundi vya kuweka na kukopa ambavyo vinaitwa kokoba. Vikundi hivyo vinatengewa fedha ambazo zinapelekwa katika vile vikundi kama ruzuku kuongeza au kutunisha mfuko yao mifuko yao ya kuweka na kukopeshana ili kuongeza mzunguko na wale wanafanya shughuli za kiuchumi ili kufanya waache kwenda kuvamia misitu, wawe na shughuli zao ambazo wanaweza kuzifanya. Kwa hiyo fedha hizi zimekuwa zinatija kwenye maeneo ambayo zinakwenda. Lakini mbali ya fedha hizo sasa kwenda katika shughuli za kawaida, lakini kuna fedha ambazo tumezitenga kwa ajili ya shughuli ya miradi ya maendeleo. Na miradi ya maendeleo imegawanyika. Kuna miradi ya sekta ya afya, sekta ya elimu, kuna maji, lakini pia kuna barabara. Ukienda Lugonesi pale tuna 3 in 1, nyumba kubwa ya mtumishi, ya watumishi kwa ajili ya watumishi wakae kule kule, lakini tumejenga zahanati katika eneo husika, lakini tumejenga ofisi ya kijiji katika kijiji cha Lugonesi. Eneo hilo pia tumejenga daraja ambalo linatenganisha, kuna sehemu ambayo kuna shule ya msingi na makazi. Kwa hiyo pale palikuwa hapapitiki, tukashirikiana na TARURA Tukatenga fedha kwa za mapato ya ndani kupitia biashara ya hewa ukaa. Pale sasa hivi panapitika na kazi ni nzuri. TARURA wametusaidia, tunawashukuru sana. Sasa hivi barabara inapitika na inaleta manufaa na maslahi kwa wananchi. Kwa hiyo fedha hizi zina tija kubwa sana na zina maslahi makubwa sana kwa wananchi. Lakini mbali ya ofisi za vijiji tumejenga madarasa katika baadhi ya maeneo, tuseme maeneo yote ambayo yanapata fedha katika shule za msingi na shule za sekondari. Shule ya msingi Mwese tumejenga jengo la utawala, lakini sasa hivi na madarasa, lakini sasa hivi katika fedha hizi tunataka tuifanye ile shule ya Mwese sekondari kuwa ni shule ambayo itachukua wanafunzi wote wanaosoma katika vijiji vinane wa shule za msingi wanaofaulu na kwenda sekondari. Tunaenda kuiongezea miundombinu, tutaweka madani mabweni, tutaweka bwalo, tunajenga jiko, na ile shule itakuwa ni ya bweni itakayochukua wanafunzi wote ambao watakuwa wanafaulu kutoka katika shule za msingi kwenda sekondari, tutawapeleka Mwese. Hiyo ni program ambayo tumeandaa na katika fedha ambazo tunatarajia kuzipata katika awamu hii takriban bilioni 14 kabla ya kodi, tutazipeleka kule kiasi fulani cha fedha ili tuimarishe ile shule ya Mwese iwe ni shule ya mfano kubwa na ambayo itakuwa inahudumia wakazi wa maeneo yale ambayo yako umbali wa kilomita zaidi ya 135 kutoka hapa makao makuu. Kwa hiyo utaona kuna umuhimu wa kule kuwa na shule kubwa ambayo itahudumia ukanda ule. Lakini kama hiyo haitoshi, tumeamua sasa hivi kujenga pia kituo kikubwa cha afya ambacho na chenyewe kitakuwa kituo kikubwa cha afya, kwa sababu kila kijiji sasa hivi tunahakikisha kwamba kimejenga zahanati na zahanati imekamilika. Kule kuna zahanati takriban zisizopungua 6 zimeshakamilika, ambayo zahanati tunayojenga sisi ni zahanati ya kisasa ambayo zahanati lazima iwe ina huduma zote za mama na mtoto, lakini huduma za kujifungua lazima ziwepo katika zahanati hiyo, lakini lazima tuwe na nyumba ya mtumishi, tuwe na vyoo vya nje complete, tuwe na placenta pitch, lakini tuwe na incinerator katika kila zahanati ili iwe ni full set ambayo itakuwa ni zahanati ya mfano. Ndio ambazo zahanati tunajenga sisi katika maeneo yetu. Zahanati hizi zitahudumia wananchi, lakini baada ya kuona tunajenga zahanati sasa hivi tunataka tuwe na hicho kituo cha afya ambacho tunakijenga pale Katuma ambacho tunatarajia kuingiza takriban bilioni 1.2, ambapo na yenyewe sasa tutaiwekea OPD, lakini pia tutaiwekea jengo la mama na mtoto, lakini pia tutaiwekea maabara, tutakuwa na jengo la kufua, tutakuwa tuna nyumba za watumishi, tutakuwa tuna wards za wanawake na wanaume za kulaza pale, lakini pia tutakuwa na incinerator, lakini pia tutakuwa na placenta pit, tutakuwa na vyoo vya nje, lakini tutakuwa tuna jengo la mama ngojea, kwa sababu watu wetu wengi wanatoka vijijini. Tutahakikisha tunajenga jengo ambalo litakuwa linawahudumia wale wananchi wanaotoka mbali, watakuja kukaa pale kupumzika wakati wanasubiri watu wao wazazi wakiwa wamejifungua, wanapata huduma katika za afya, na wao wakiwa wanaendelea kuwasubiri wakiwa pale, kwa sababu maeneo yale hayana gesti wala hayana sehemu ya kukaa, kwa sababu wananchi wetu wanaohudumia katika hizi zahanati na vituo vya afya wanatoka maeneo ya mbali. Kwa hiyo ndio mipango yetu, na sasa hivi tunaelekea katika eneo hilo, na hizi fedha ambazo tumezipata sasa hivi tunazielekeza katika maeneo hayo. Tuna vitu vingi ambavyo tunaendelea kuvifanya sasa hivi kuhakikisha kwamba tunatoa huduma nzuri kwa wananchi wa Tanganyika. Katika kuendelea kupanua sekta ya afya, Sibwesa tuna kituo na chenyewe tumekitengea katika budget, tunaendelea kuipanga mwaka hadi mwaka ya almost tumepanga pale na penyewe kupeleka bilioni 1.2 kuwa na point mbili kuwa na kituo kikubwa cha afya, kwa sababu eneo lile na population kubwa, ili kile kituo kiweze kutoa huduma. Lakini tunataka kiwe kituo cha kisasa ambacho kina huduma zote mpaka kuna wodi na kila kitu na nyumba za watumishi ili kiweze kutoa huduma. Lakini pia katika mapato ya ndani tunajenga Ikola. Ikola iko kilomita 100 na kama 40 kutoka halmashauri. Kule ni ukanda wa ziwa, wanahitaji kuwa na vituo vikubwa vya afya ambavyo vinatoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo Kule tumeshaanza kujenga jengo la OPD kubwa. Lengo letu tuwe na hospitali katika ukanda wa Ziwa. Kwa hiyo tunaanza na kituo kikubwa, lakini mwisho wa siku tunatamani tupate hospitali, kwa sababu kutoka kule kuja hapa watu wanapata shida sana, japokuwa sasa hivi kuna mpango wa serikali wa kujenga barabara ya lami ambayo inaenda Karema kwenye bandari yetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba eneo la ukanda wa Ziwa, kwa sababu litakuwa linapakana na watu wa Kongo na nchi zingine jirani, na huko katika hizo nchi jirani kumekuwa kuna mara kwa mara kunaibuka magonjwa ya kuambukiza. Tunatamani hospitali iwe karibu katika ukanda wa Ziwa ili kutoa huduma kwa watu wa ukanda wa Ziwa. Kwa hiyo hilo tunalifanyia mikakati na tumeshatenga fedha kwa ajili ya mapato ya ndani kwa ajili ya kuanza kujenga kituo cha afya kikubwa ambacho kitatoa huduma katika maeneo ya ukanda wa Ziwa. Lakini mbali ya hiyo, sisi kama halmashauri ya wilaya ya Tanganyika tuna mipango mikubwa ya upimaji na tunayo miradi mikubwa sasa hivi imekamilika. Wa kwanza ni Karema ambao uko nje ya bandari, ambao awamu ya kwanza imekamilika, tumelipa fidia na tumepima viwanja. Lakini pia kuna eneo la Itetemia ambalo liko kilomita kama 4 au 5 kutoka bandarini, ambapo pale tunataka kujenga kupima eneo kubwa la ajili ya viwanja vya biashara, viwanja vya gereji, soko, kutakuwa kuna viwanja vya hoteli, lakini kutakuwa kuna viwanja vya makazi pia. Eneo lina zaidi ya hekari 110 limetengwa kwa ajili ya shughuli hizo, na sasa hivi tuko katika mpango wa kulipa fidia ili kuhakikisha kwamba na tunalipima lile eneo ili liweze kukidhi mahitaji ya bandari itakapoanza, huduma zile za msingi ambazo bandari inatakiwa kuzipata basi ziwe karibu katika maeneo yale. Kwa hiyo eneo lile tunalipima sasa hivi kwa ajili ya shughuli hizo. Lakini tayari tuna mradi wa upimaji mashamba eneo la Luhafwe. Eneo la Luhafwe lina takriban hekta 40,000. Eneo lile ni kwa ajili ya kilimo cha uwekezaji, na uwekezaji tunaozungumza sisi ni uwekezaji mkubwa. Hadi sasa hivi tuna mashamba ambayo tayari yameshakamilika na kuna mashamba ambayo tayari yana uwekezaji. Tunaye Seedland ambaye amechukua hekari 9,000 kwa ajili ya kilimo cha mbegu ambayo tayari tumeshampatia eneo kule. Lakini tunalo eneo lingine la hekari 6,000 ambaye kuna Meru ameshakuja kwa ajili ya kilimo cha mbegu. Lakini tunaye ASA, taasisi ya serikali ambayo inazalisha mbegu, tumewapa hekari 2,000 kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu. Lakini tunao TARI tumewapa hekari 500 kwa ajili ya shughuli zao za kilimo na mambo ya utafiti. Lakini pia tunao Suma JKT, lakini pia tuna wananchi wengine ambao nao wameomba maeneo kwa ajili ya uwekezaji wa kawaida ambao wa hekari 500 na kuendelea. Tunaye Bitendelo ambaye ameshaanza shughuli zake za kilimo, analima alizeti, lakini ameshasafisha hekari 200 na sasa hivi anaendelea na kilimo chake. Kwa hiyo tunao kanisa Katoliki na wenyewe wamechukua hekari 400 kwa ajili ya shughuli za kilimo, lakini tunao wananchi wa kawaida ambao wana hekari 5 mpaka hekari 50 wamenunua kwa ajili ya kilimo cha kawaida. Kwa hiyo eneo hilo tumelitenga maalum kwa ajili ya shughuli za kilimo, lakini tumeconcentrate kwa shughuli za kilimo cha mbegu kwa sababu Tanzania ina uhaba wa mbegu na sisi shughuli kubwa tunayoifanya ni kilimo cha mbegu. Kwa hiyo tumeamua tupate mashirika makubwa, tupate wawekezaji wakubwa ambao wanawekeza kwenye mbegu ili kuisaidia ukanda wetu wa Katavi, lakini pia na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tayari wameshafika, wamechukua maeneo na sasa hivi wako katika hatua za mwisho kabisa za kuanza, wana design mashamba yao na kuanza kulima, na wengine wameshajenga kambi zinaendelea. Kwa hiyo sasa hivi tunaamini kuanzia mwaka kesho eneo letu litaanza kulimwa kilimo cha mbegu. Kwa hiyo eneo hili lipo na tumelipima. Kwa hiyo hiyo ni sehemu za project za halmashauri ambazo tunaendelea kuzifanya ili kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuagiza tufanye na kutoa huduma kwa wananchi. Eneo lingine ambalo tumeamua kuliboresha ni eneo la kuhakikisha miradi ya ujenzi kupitia mapato ya ndani, lakini kupitia fedha za serikali kuu.